Nasema katika nchi hii sasa hivi mafisadi hawa sio wanapiga kidogo, wanapiga kiuhakika. Ni walaji na ni walafi, na wanafanya vitu kama wananchi wa sasa hivi hawana elimu. Lazima tufahamu sasa hivi ukienda sehemu yoyote, hata kama kwenye kijiwe cha bodaboda, utamkuta mtu wa chuo kikuu, utamkuta form 6, utamkuta form 4, utamkuta darasa la 7, utamkuta na sio soma. Wakikaa pamoja pale, wakianza kuongea, wote wanakuwa wako university. Kwa hiyo hawa watu sio hawaelewi. Utakuta mtu yuko serikalini ana GPA labda ya 2 point, labda point 5, alafu yule ambaye yuko bodaboda ana 4, alafu huyu jambazi anamtuma bodaboda yule wa GPA ya 4, nenda kapeleke misumari pale, peleka hapa, alafu huyu naye mjanja anajua mshahara wake. Kwa hiyo lazima tujue hizi sheria za TAKUKURU kama ziko kidogo zimelegea, walete basi tuzibadilishe. Watu kila sehemu wanajenga jenga majumba nini, hakuna watu wanaona. Na tusizungumze sisi hapa kama bunge la CCM ambayo tuna uchungu, tusizungumze ya leo. Je, tunayozungumza ya leo tunajifurahisha ya leo? Je, ya 2030 nayo tunayasahau? Tukizungumza ya leo tujue kuna mbele huko, kuna 2030. Je, tunakwendaje kwenye chaguzi zetu? Kwa hapa tulikuwa tunamwomba mheshimiwa, na sio mheshimiwa rais, kwa sababu mheshimiwa rais, urais ni taasisi. Hata kama rais anajitahidi vipi, lakini hawa watu wa chini yake wanamsaidiaje? Wanayaona haya mambo yanayofanyika, hawa watu wa chini wamekaa kimya. Hata mimi mfanya biashara sipendi ufisadi wala sipendi wezi, kwa sababu mimi nafanya biashara kwa miaka mingi, nahangaika, nanunua hichi, nafanya hichi, kinakuja kijitu kinaiba, kinaingia kwenye biashara yako, unakingoja kifilisike, lakini kwa sababu kitafilisika tu, lakini tayari kimesha kuzuru ndani ya miaka 5 miaka 6 kwenye ile biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemwona kabisa kwamba unahangaika sana na umeanza vizuri sana kwenye masuala haya. Sasa tunakuomba kama umeanza vizuri kwenye masuala ya kuangalia watu wezi wa nchi, maana tusikae hapa tu tuna kazi ya kusema sisi sisi sisi, kwenye watu wezi wapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu umeanza vizuri na tumeona umeita wale watu wa maadili na watu wa sehemu nyingine. Watu wa maadili sio wanakuja kwa wabunge. Mbunge mimi nakutana na pesa ya serikali wapi? Sikutana mahali popote. Lakini nyinyi mawaziri na watu wa chini yenu ndio mnakutana na hela ya serikali. Kwa hiyo kama hapa kama ni vibaka basi ni huko kwenda huko chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu umeanza vizuri na mimi nakupongeza na uendelee hivyo hivyo na umerudisha angalau imani kwa wananchi. Mumsaidie Mheshimiwa Rais. Rais hawezi akawa anaangalia mwizi yuko Gairo halmashauri, akaangalia yuko sijui Bukombe, akaangalia yuko Rorya, akaangalia, haiwezekani kitu kama hicho. Na muwe mnafuata ushauri wa kitaalamu. Kama tuna vyombo vyetu vya usalama na ulinzi ambavyo vinahusika kwenye masuala ya ushauri, chukueni ushauri muangalie. Maana sababu wananchi wa sasa hivi sio wajinga, wanajua kabisa hili jengo la fulani, hiki kitu cha fulani, huyu yuko serikalini ni mwizi aliyokubuhu. Na wengine tena wanaenda hata hawana aibu, utakuta wananunulia watu mshikaki, wananunulia nini. Kama hamna wengine, njoo mimi nitawaandikia wezi wote, maanake na mimi ni usalama wa taifa kujitegemea, nipo hapa, msiwe na wasiwasi. Lakini nakwambieni katika kitu kinachozungumza, na ndio maana mama amekizungumza hapa, anataka usaidizi kutoka kwa wasaidizi wake, na ndio maana Mheshimiwa Rais alikizungumza kwa uchungu sana. Je, wasaidizi wake mnafanya hizo kazi? Na huko mawaziri msikae tu hapa mnangoja nani atakuwa rais baada ya 2030 nani. Hata sisi huku nyuma, mimi nilikuwa naongea na Maganga. Maganga yuko hapa. Maganga atakuwa maana hata mimi na troti. Maana lazima tujue, msikae huko tu kila huyu anataka hichi anataka. Hata sisi huku nyuma tulikuwa tuna troti. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Jafari hapa. Yuko mwingine hapa anataka waziri mkuu. Tutafunda sasa, msio na wasiwasi. Tutakwenda huko. Lakini cha mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze, unafanya kazi nzuri. Naomba hapo hapo na timu yako wote, na najua katika timu yako ya mawaziri mlioko sasa hivi wengi ni wazuri, ila muangalie huko chini. Hata hapo wabunge hao wengine usione wapigi kelele na waingia kichwani, wanajua ninachokiongea na wanakielewa. Ukienda sehemu fulani utakuta jumba la fulani, Jumba la fulani. Kuna mmoja hapa alijenga jumba akaandika kabisa na jina lake, fulani Tower. Jamani, sasa huko tunafanyaje? Na sisi mnatupa kazi ya ziada. Mtu anayekupenda atakwambia ukweli.